Ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa, mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana tuendelee kuizungumza michezo. Taarifa ni nyingi sana ambazo zinachukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano, nipo na kocha hapa Zuberi Mkalaboko. Mara baada ya draw ya CAF Champions League, Young Africans midomoni mwa Wiliete, lakini Simba napo pia ameshajua mpinzani wake. Karibu sana tuzungumze, lakini pia sakata la Clement Mzize limekuwa linachukua nafasi sana. Kocha yeye maoni yake ni yapi? Maoni yake ni yapi kuhusiana na hili swala la Mzize, lakini pia vipi kuhusiana na draw ya CAF Champions League na draw ya Confederation Cup? Kocha, upo vizuri?
Niko vizuri sana. Niko poa kabisa.
Mambo yanasonga.
Namshukuru Mungu yanasonga vizuri.
Jumatatu tulivu kabisa.
Jumatatu tulivu safi.
Kocha, tuanze na draw. Tumeshuhudia draw ya CAF Champions League, lakini pia tumeshuhudia draw ya Confederation Cup. Simba ameshamfahamu mpinzani wake Wiliete, lakini pia Young Africa Simba ambape ni kutokea kule mpinzani kutokea Botswana, lakini Young Africans mpinzani kutokea Angola. Umezitazama hizi timu mbili ambapo ni wapinzani wa hizi timu zetu za Tanzania. Kuna ugumu kiasi gani kufuzu kuelekea second stage katika kombe la CAF Champions League?
Simba na Yanga CAF Champions League ni sumaku kunasa chuma.
Na naomba tuweke sawa, Simba na Yanga.
CAF Champions League ni sumaku kunasa chuma. Aina ya timu walizopanga nazo, timu zetu zilivyo, uwezo wa timu zetu, uwezo wa hizo timu, hali ya sasa kimashindano na hamu ya kwenda kushindana. Yanga wako na timu kutoka Angola, Wiliete ni timu ambayo changa kwa historia, lakini tunaweza kusema shindani kimkakati kwa sasa. Simba wanacheza na Gaborone ya kutoka Botswana, ni timu changa kwa historia, lakini haina ugeni kushiriki michuano ya kimataifa japo haina rekodi kubwa kama zilivyo kwa Simba. Kwa nini sumaku kwenye chuma? Haraka kila mmoja anaona ni timu ambazo Simba Yanga hatuwatazamii kupata ugumu kwa sababu ya mwenendo wa sasa wa ubora wa hizi timu, hali ya kushindana, uwezo wa kiushindani na hata mazingira ambayo timu zetu zimekuwa na matarajio katika michuano ya kimataifa. Lakini football wakati mwingine hatutazami rekodi, takwimu na wala historia peke yake. Tunajaribu kuangalia uhalisia wa kile ambacho tunadhani wanakwenda kushindana. Nini nataka kusema? Ni kweli Wiliete timu changa inatoka ligi ya Angola. Simba, Yanga, Azam, tukiwatazama Singida Black Stars na mazingira waliopangiwa, unagundua timu hizi haziwezi kuwa na uzoefu mkubwa mithili ya timu zetu kwenye hali ya kushindana na uwezo uliokuwepo. Lakini wakati wa kucheza game panahitajika nidhamu sana, sababu ziko nyakati timu zetu ziliondolewa na timu za matabaka ya kawaida kama hawa. Nani akumbuki Jwaneng Galaxy walishawahi kuwafanyia ubaya Simba? Nani akumbuki UD Songo washawahi kuwafanyia ubaya Simba? Tafsiri yake ni kwamba panahitajika utulivu na uwezo mzuri wa nidhamu kucheza na hizi timu, japo kimkakati na kuangalia kwa maono ya jumla hatuoni tofauti. Ndio maana nikasema Simba na Yanga ni sumaku kunasa chuma kwenye CAF Champions League kwa sababu ya hayo mazingira ambayo tunaona hatuoni mahala ambako wao wanastahili kuwa dhaifu mbele ya hizi timu zingine.
Kocha, tukiangalia mpinzani kama wa Simba Gaborone United kutokea Angola na tukiangalia mpinzani wa Young Africans Wiliete, upi ukanda ambao upo vizuri sana kinamna ambavyo umekuwa kifootball, kama tunaizungumzia ligi yetu kuu ya soka Tanzania bara imepiga hatua. Kuna utofauti gani kati ya timu ambayo inatokea Gaborone United lakini pia mpinzani wa Young Africans Wiliete katika ushindani wa soka?
Ni ushindani wa uzoefu wa kiushindani. Gaborone hawana uzoefu wa kiushindani kama walivyo Simba. Wiliete hawana ushindani wa uzoefu wa kiushindani kama walivyo Young Africans. Tafsiri yake tofauti yao na timu zetu ni experience kwenye mashindano, uzoefu na quality ya mashindano. Hilo ndio eneo pekee, lakini quality huwa inapoteza na mtu mwenye nidhamu zidi yako. Wanasema mental beats quality. Watu wakijipanga vizuri zidi yako wanaweza kukuharibia, ndicho ambacho, lakini tofauti upo kwa uzoefu. Timu zetu zina uzoefu kiushindani zaidi kuliko vilabu. Wazungumza Yanga miaka miwili iliyopita anacheza finali ya Federation. Mwaka miwili iliyopita anacheza robo finali ya CAF Champions League, msimu uliopita kaishia shule ya makundi. Hizi ni timu ambazo wakati mwingine hazifiki hata makundi. Sasa hilo ndio eneo ambalo wanatofautiana kupita, lakini matokeo ni nani atakayekuwa mtulivu zaidi. Lakini kwa records bado huwezi kuzionea huruma Wiliete na wale Gaborone.
Tunaweza kushuhudia chochote kwa Simba na Young Africans. Wengi matamanio ni makubwa sana, tunadhania kwamba kwa wapinzani ambao tumepangiwa basi njia ni nyeupe sana kuvuka primary stage na kwenda second stage. Kuna lolote ambalo linaweza katokea kwa timu zetu za Tanzania, kocha?
Kama kutakuwa hakuna utulivu, kwa sababu ili ufungwe ukose nidhamu ya mchezo, ili ufungwe upoteze shape ya mapambano, ili ufungwe usiwe tayari kupambana.
Sasa kama utaingia hivyo hatutashangaa kwa sababu wao watakuja kupambana. Lakini kiukweli kwa kuangalia nidhamu ya mchezo, timu zetu zikiwa vizuri, hatuoni ugumu kwenye hizo mechi. Hatuoni ugumu.
Simba anadhaniwa kufanya vizuri sana kimataifa, pengine ni historia ambayo ameiweka kocha kuliko Young Africans. Unajua Engineer Hersi aliibuka juzi na kusema wao kama timu ni kufika hatua ya makundi CAF Champions League. Hii kauli ya Engineer Hersi imekaaje kocha? Ni mtego?
Ni kauli ambayo inaheshimu mchakato. Uwezo ukasema nataka hatua fulani bila kuvuka hatua nyingine. Na hii kauli wamekuwa wakiitoa mara nyingi kwamba unaheshimu mchakato. Nikifika makundi nitatafuta robo. Nikifika robo nitatafuta nusu. Nikifika nusu nitatafuta fainali. Kwa hiyo lazima uheshimu mchakato. Kauli ya engineer kuhusu kuitia makundi ni ya kuheshimu mchakato. Wanapenda kuamini kwamba kuna process kuliko kusema tu mimi fainali. Fainali umepita huku chini, ukidondokea huku pua ndio itakuwa mtihani. Kwa hiyo wao wanaheshimu mchakato. Hicho ndio ninachokitazama.
Tunaona Simba ikifanya vizuri tena kama ilivyokuwa historia yao kwamba kimataifa wamekuwa wanafanya vizuri sana. Kocha chini ya Mwalimu Fadlu Davids, lakini pia maingizo mapya ambayo wameingiza katika dirisha hili. Tunajua Simba wanaenda kuishia pale ambapo wanaishia katika siku zote kwamba wao wamefeli sana, wamefika robo finali. Kocha, tunaona Simba ikifanya vizuri tena kimataifa.
Sina shaka kama watakuwa na muendelezo wa ufanisi na ubora, kile walichoishia mwaka jana kama kitaongezeka, maana yake tutategemea matumaini makubwa. Lakini kama hakutakuwa hakuna muendelezo wa ufanisi na ubora, basi hatuwezi kutazamia hiyo. Hatuwezi kutazamia hiyo.
Young Africans wamesajili wachezaji wengi sana kocha, ambao ni maingizo mapya, lakini wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana. Hawa wachezaji tunaiona Young Africans ikienda kupiga hatua chini ya mambo maingizo mapya ambayo yameingiza dirisha hili. Lakini mimi tuongea off mic hapa, ukasema Young Africans wamesajili wachezaji bora sana.
Ni wachezaji bora, ni matokeo yake watengeneze timu bora. Usajili wa Yanga bora tutauona ukionyesha kwenye timu ni bora. Hatuwezi kusema usajili bora kwa kumuona mchezaji kumueleza particulars zake bila zile particulars kudisplay kwenye timu. Kwa hiyo timu bora ikiwa na wachezaji bora waonyeshe ufanisi wa kucheza kama kwa timu kama bora, kwa sababu wachezaji wacheze kitimu kwa ubora. Hapo ni itakuwa rahisi kuzungumzia ubora wa wachezaji. Lakini kuzungumza ubora wa wachezaji ni kweli tunawafahamu wachezaji wao wazuri, lakini uzuri wao uhamie kwenye timu. Kumuelezea mchezaji mmoja na quality yake kama haina faida kwa timu sio kitu kizuri. Ndio maana nikasema hata timu ya Yanga ubora wa usajili wao tutauona ukiwa na faida kwenye timu. Hatuwezi kuzungumza ubora wa wachezaji kwa sababu kwa kumwangalia mtu mmoja mmoja. Kwa ufanisi wa kucheza kitimu ndio tutatuonyesha hawa bora kiasi gani.
Kocha, Azam nao pia amedondokea kule Sudani, lakini Singida Black Stars amedondokea kule Rwanda kwa Rayon Sport. Vipi kwenye upande wa kombe la shirikisho kwa timu zetu za Tanzania?
Nategemea hali nzuri ya kiutulivu na mapambano. Ni timu ambazo zina makocha wazoefu na soka la Afrika, na nimeona hata baadhi ya sajili za timu wanapenda kufanya kazi na wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa. Nimeona Ibenge, naona yuko Kanuti pale anajaribu kusajili wachezaji wazoefu. Singida wana coach Miguel, ni kocha ambaye ana uzoefu. Sasa na wao tusubiri watakachotuonyesha. Unajua sasa hivi kusema mambo yatakuwa mazuri bila kuona ni kukubaliana na ndoto unazotamani ziwe, lakini kiuhalisia tusubiri kuona. Mimi ni msubirifu wa kuona nini ambacho hizi timu zitaonesha hata zitakapoanza ligi kabla hiyo michuano. Hapo ndo tutajua timu zimejengwaje, kwa sababu tayari dirisha dogo ziko timu zimepoteza wachezaji wao bora. Kwa mfano Singida kaondoka Jonathan Sowah, naambiwa Sinki anaondoka. Sasa nini ambacho tunatakiwa kutaraji kuona ni pale ambapo timu zitaanza kudisplay, ndio rahisi kuzungumza ubora wao. Kwa sasa itakuwa ni uongo, huwezi kuzungumza ubora wa timu yoyote sasa hivi hujaiona imeanza vipi msimu wa mashindano. Tunazungumzia wachezaji tu kwa particular zao.
Tunaweza kushuhudia Azam tofauti sana kimataifa chini ya kocha Florent Ibenge.
Kama watafikia hilo lengo, kwa sababu Ibenge ni kocha mzoefu wa michuano ya kimataifa na tegemea na usajili wake na kuijenga timu, lakini nataraji wamemleta Ibenge kwa kutaka alete kitu tofauti. Moja ya tatizo ambalo wanalipitia Azam ni kutokana na ushindani wa kimataifa. Sasa wakipata mchezaji bora, hiyo itakuwa faida kwao.
Rayon Sport jina kubwa sana kimataifa kocha, na hata kule Rwanda limekuwa linafanya vizuri sana. Yani Rayon Sport wamekuwa wanafanya vizuri sana kule Rwanda pamoja na EPR. Pengine huyu mpinzani huenda Singida akawa na hali ngumu sana chini ya kocha Miguel Gamondi kocha. MKALABOKO.
Hakutakuwa na mechi nyepesi ya Rayon dhidi ya Azam, dhidi ya Miguel, kwa sababu timu zetu za ukanda huu zinajuana, makocha wanajuana, ushindani wanajuana. Kwa hiyo mechi hizi ni ngumu, japo tunadhani Singida wakipata utulivu watakafanya kitu tofauti. Na ninachoheshimu Singida ni viongozi wao kuwa kusimamia malengo. Singida ni moja ya timu ambayo inasimamia malengo. Msimu uliopita walisema tunataka tushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo hata sasa wanasema angalau wafikie hatua ya makundi, kwa sababu ni moja ya timu imejipambanua kufikia malengo.
Nadhani ni eneo la kusubiri utulivu wao.
Kocha, tumezungumza draw ya CAF Champions League, lakini pia tumegusia CAF Confederation Cup, yani kombe la shirikisho barani Afrika. Timu zetu Azam pamoja na Singida tumezimulika hapo, lakini Young Africans na Simba tumezimulika katika ngazi ya klabu bingwa barani Afrika. Sakata la Clement Mzize kuondoka Young Africans, kumekuwa kuna maswali mengi sana kocha. Mara meneja msimamizi wa mchezaji anaibuka na kusema kwamba na kuwashushia sana lawama Young Africans, lakini mara Young Africans wanakataa ofa. Kocha, ukweli ni upi kiasi gani kwa Clement Mzize, na ni wakati sahihi wa yeye kuondoka katika ardhi ya Tanzania?
Tatizo manager Yasmin hajui thamani ya mchezaji wake Mzize, haijui thamani ya mchezaji wake Mzize. Ndio maana anatumia muda mwingi kutengeneza pressure kwa ofa yoyote inayokuja bila kukumbuka kwamba Mzize anatakiwa anufaishe yeye na upande wake pamoja na klabu anayofanya nayo kazi. Lakini branding ambayo Mzize kajengewa na Young Africans, soko ambalo Mzize kajengewa na Young Africans sio la kubabaika wateja wanapokuja, sio la kubabaika wateja wanapokuja, ni la kutulia kutafuta mteja sahihi. Mzize ni mchezaji ambaye kajipambanua na thamani yake, umri, quality anayoonyesha. Kwa hiyo ofa ni nyingi, sio kudhani kila ofa iliyokuja inatakiwa mmalizane nao. Mnaweza mkajikuta mmeuza mali ya thamani kubwa kwa hasara. Bahati mbaya naingia hofu na pressure ambayo yuko nayo meneja wake Yasmin Razak na nidhamu ambayo yuko nayo Yasmin Razak na hata mtazamo wa Tanzania kwenye kuuza wachezaji. Unajua tuko kwenye nchi ambayo wanadhani mtu kwenda nje tu ni sawa. Ukienda nje kuna mishahara, kuna kodi, kuna ICT, working permit na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo ukiambia tu mshahara wa dola 3,000, 4,000, 5,000, 10,000, usiutazame kwenye eneo kama ni hela yote milioni 30, 40 inaingia kwako. Kumbuka kuna gharama za hivyo vibali na pia maslahi kwa upana. Timu yenu inamchukua huko mnakompeleka, mazingira ya maslahi yanaenda kupata. Bahati mbaya Yasmin Razak, inaonekana Jasmine yeye anataka tu mchezaji kuuzwa pale ambapo anapata ofa bila kutoka. Kwa mfano, ilikuja ofa ya dola 600,000. Young Africans walivyo sasa hivi, wao wenyewe wametoka kununua mchezaji wa dola 600,000 juzi. Kwa dola 600,000 kwao sio thamani kubwa kumuuza mchezaji ambaye ana ubora. Ndio maana wakasimama wasema angalau Mzize apate oda ya kununuliwa kwa dola kuanzia milioni 1. Sasa wakala akawa na force dola ya Almasri ya 600,000. Lakini mezani zishakuja ofa nyingi. Na kwa nini? Ofa za Mzize kuna za moja kwa moja zinaenda kwa Yasmin Razak, kuna zingine zinaenda kwa club kwa sababu bado ana mkataba nayo. Sasa club ikipokea ofa na ikitaka kufanya maridhiano lazima itaita upande wa uongozi. Bahati mbaya inaonekana hakuna mahusiano mazuri kati ya Yasmin Razak na Young Africans. Kwa nini? Tangu wakati wa fujo wa Faisal na hawa kina Yasmin ndio walikuwa wanamvurugia Faisal kipindi kile. Ni watu ambao wanapenda kupata public sympathy. Yeye anapenda kutafuta huruma ya umma kupitia vyombo vya habari. Yeye ni wakala, ndio anayemwakilisha mchezaji. Yeye no, yeye ndio manager wa mchezaji. Wamefanya mkataba na Yanga. Kama kumalizana simalizana Yanga, aache kukaanga mbuyu kuachia wenye meno watafune. Anaharibu kukaanga, anakaanga mbuyu, anawachia wenye meno watafune.
Yasmini meneja wa Mzize.
Tafsiri yake ni mzalisha lawama, alafu anataka kuwa mwema. Yeye ndio sehemu ya tatizo la Mzize.
Wanachokifanya Yanga hapo sawa, kuangalia aina ya ofa, kwa sababu jana walipost wakasema ofa imekataliwa na timu ambayo imetuma ofa ni Esperance de Tunis. Kwa namna ambavyo pesa ambayo wameipeleka imekuwa ni ndogo sana. Ni wazi Young Africans wanakuza thamani ya mchezaji.
Wanakuza thamani ya mchezaji na wanaijua thamani ya mchezaji. Ila wakala haijui thamani ya mchezaji. Na hata watu ambao wamekuwa kwa sehemu ya, unajua hata sisi waandishi tuna shida. Sasa hivi tunadhani ni kushobokea kila kitu. Wewe mchezaji wa Kitanzania, sisi juzi tumenunua ikue milioni euro, wanasema ni karibuni dola 600,000. Tanzania tunatoa hela dola 600,000 kwenda kununua mchezaji. Si ndio?
Sahihi.
Leo mna mchezaji yuko kwenye peak performance, fan peak performance, mnashindwa kumuuza dola milioni 1. Uzeni. Sababu yeye kuya anakuja Yanga ananunulia hivyo. Sio kwamba hana performance, ile isipokuwa ukubwa wa Yanga. Yanga sasa hivi thamani yake kuuza mchezaji ni dola milioni 1 na kuendelea. Hata dola milioni 1, oh, nyingi sana hiyo. Mnataka mchezaji azeeke hapa na nyinyi mnataka kanunuliwe kwa bei rahisi. Hoja ya kwenda nje isifanye wachezaji wapungukiwe thamani. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi nadhani wakala hajui thamani ya mchezaji wake. Ndio maana ana haha na kazoea kufanya kazi na pressure ya vyombo vya habari.
Kocha, katika hizi timu ambazo zimetuma ofa kuelekea Young Africans, kwako wapo Al Masry, lakini Esperance na timu moja kutokea Saudia. Hata Ally Kamwe alisema tunaangalia mahala sahihi pa kwenda Clement Mzize. Kwako katika hizi aina ya timu tatu, wapi mahali sahihi pa kwenda Clement Mzize?
Ni pale ambapo pataridhisha pande zote mbili.
Kifedha na kimazingira ya mchezaji.
Maslahi na mazingira ya kucheza, kwa sababu mpaka unaenda timu na kutaka, maanake mko nao sawa kwenye mazingira ya kucheza. Kwa hiyo nadhani kwa hivyo. Yeah.
Kocha, tumezungumza mengi sana kuhusiana na Clement Mzize, lakini pia kuhusiana na draw ya CAF Champions League. Bana kocha, mimi sina mengi kwa leo, shukrani sana.
Na mimi nakushukuru sana.